Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anasema salim amraka lillah wabtasim watmain fa in ataka shay fahuwa hatman lak wa in lam yatika fataakkad annahu la yunasibuk wa'lam anna fawqa sab'a samawat rabbun hakimun karim thiq billahi daiman wa qul alhamdulillah daiman wa abada. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema salim amraka lillah wabtasim watmain fa in ataka shay fahuwa hatman lak wa in lam yatik fataakkad annahu la yunasibuk wa'lam anna fawqa sab'a samawati rabbun hakim karim thiq billah daiman wa qul alhamdulillah daiman wa abada. Na maana maneno haya anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema salim amraka lillah, jisalimishe, unyenyekee, umtegemee, jambo lako lote liwachie katika mikono ya Allah. Mwenyezi Mungu alipomwambia Ibrahim, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Aslim bimaana kuwa Muislamu. Naam, kuwa Muislamu. Kuwa maanake nini? Uingie katika Uislamu. Naam, uingie katika Uislamu. Salim jambo lako lote niachilie mimi nitekeleze mambo yako yote katika umri wako, katika ibada zako, katika mambo yako yote ya kidunia. Hiyo ndio maana yake istislam walislam, kama alivyosema katika nyingine, udkhulu fi silmi kafa, ingia katika silmi kafa, bimaana usalim amri kwa Mwenyezi Mungu kila kitu. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kila kitu, sala yangu, ibada zangu, kuishi kwangu, kufa kwangu, yote kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo salim amraka lillah, mtegemee Allah, tawakkal ala Allah, umwogope Allah, ujue kwamba kila kitu anachotaka Allah kitakuwa. Usalim amri kwa kadari yake Mwenyezi Mungu. Salim amraka, jisalimishe jambo lako lote lillahi, kwa Allah. Wabtasim, na uwe na tabassam, una furaha, una smile. Watmain, na uwe na matumaini ya kutosha, upoe moyo. Fa in ataka shay, likikujia jambo, fahuwa hatman laka, basi ujue jambo hilo lilokujia likakufika ili kwa maslaha yako, ujue mwisho wake litakuwa ni lako, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuandikia likufike. Wa in lam yatik, na ikiwa halijakujia jambo umelitaka kwa nguvu na kwa hamu na kwa kila njia, lakini halijakujia, yani hujalipata, yani Mwenyezi Mungu hajataka kukupa. Fataakkad, basi wewe una hakika annahu la yunasibuk, kwamba jambo hilo ambalo hujalipata, hujalifikia pale kilo hata ukaweza kulimiliki, basi jua kwamba hilo halijakusudia liwe na maslaha kwako, halina maslaha kwako, bali linaweza kukudhuru, inaweza kuwa kinyume na unavyofikiria wewe kwamba mimi nitafaidika nalo, pengine likutia hasara, hata ikiwa jambo gani Mwenyezi Mungu hajakupa halikufai. Wa'lam anna fawqa sab'a samawat, na ujue ya kwamba juu ya mbingu saba zote hizi Rabbun, yuko Mungu mlezi, mwenye mlezi, bimaana anakupa kila unachokihitajia. Tena basi kupa kwake ni kwa hikma kubwa, huwa hakimun wa huwa karim. Rabb mlezi, halafu mwenye hikma ya hali ya juu kabisa isiyopigika mfano, halafu ukarimu wake umepindukia mipaka. Hawezi kuwa jambo hilo akunyime bure bure, ila kwamba halina maslaha na wewe, na anakupa basi kwa ukarimu wake na kwa hikma yake na kwa ulezi wake.
Anataka ustarehe nalo jambo hilo, ufaidike nalo. Kwa hivyo thiq billah, have confidence with Allah, uwe na matumaini mema, ujue kwamba Allah yeye ndiyo anakutakia kila la kheri, anakuepusha na kila la baya. Thiq billahi daiman, uwe na uhakika juu ya Allah, kutegemea kwako uwe ni kwa ukamilifu kabisa, kwa moyo wako msafi, kwa ikhlas daiman. Waqul, na useme alhamdulillah, useme alhamdulillah daiman wa abadan, daima useme hivyo alhamdulillah, alhamdulillah. Hadha wallahu alam.